Trend hapa mjini.
Karibu sana.
Ikiwemo la Kibegi, lakini pia swala la
Kibegi ndo inaongoza namba moja.
Ipo pale kwenye trending namba moja.
Na.
Kuna Kilimanjaro, mlima Kilimanjaro namba mbili, alafu kuna mambo ya watu wamevunja mikataba huko namba tatu. Hebu gusia kidogo, kwa sababu tunaona mambo ni mengi na unatupa la nne hapa la Pyramid.
Aliyevunja mkataba nani?
Luis Miquissone.
Ili nijue nazungumzaje.
Luis Miquissone.
Jose Luis.
Chinga.
Tajiri kasemaje bwana?
Anasema anataka kujua kijana atafanya nini.
Ah. Tajiri Mohamed Dewji. Sababu ukisema tajiri lazima utaje tajiri gani? Kuna tajiri mpaka wa lavalava. Kwa tajiri unataja tajiri gani? Tumesikia taarifa ya Jose Luis Miquissone kuvunja mkataba. Ni taarifa kama Simba tunaichukulia kwa namna mbili. Namna ya kwanza tumeumia kwa sababu kama Simba tunapomuuza mchezaji kwenda kwenye klabu kubwa tunataka akafanye vizuri kwenye ile klabu. Akifanya vizuri ni heshima kwa Simba Sports Club. Yaani wakati wanajiuliza katoka wapi huyu na Simba Sports Club inatajwa. Kwa hiyo tutegemea kumuona Jose Miquissone anafanya vizuri kunako klabu ya Al Ahly ili Simba Sports Club tuzidi kuheshimika. Na mchezaji anapofanya vizuri maanake ni kwamba thamani ya Simba inaongezeka na heshima na kuaminika kwa Simba kunaongezeka kwa sababu Al Ahly watarudi tena kuja kuchukua mchezaji mwingine na hapo una make more money. Ni kama ambavyo tulimuuza Mbwana Ali Samatta kumpeleka TP Mazembe. Alipofanya vizuri thamani ya Simba nchini Kongo ikaongezeka kwa sababu wakaamini kwamba unaweza kwenda Simba ukamchukua mchezaji akaja akafanya vizuri. Kwa hiyo kwa upande mmoja kama Simba imetuma kuona kwamba kijana wetu ameshindwa kutimiza malengo yake, lakini ndio football, sio kila sehemu ukienda utafanikiwa. Sijamaliza swali kaka. Mbona haraka? Anasikia baridi? Afya yako utapanda kweli mlima kaka? Isa Dede. Nani hiyo ni kwa mtazamo wa kwanza. Lakini kwa mtazamo wa pili kama Simba tumefurahi kwa sababu sasa kijana yuko huru. Kama kijana yuko huru manake ni kwamba anafungua milango ya watu ambao wanamhitaji kwenda kuzungumza naye. Sasa kwenye hili swala la Miquissone tuwaachie viongozi wakubwa wa Simba. Kila mmoja anatambua ubora wa Luis Miquissone, na Miquissone si mchezaji wa kupepea moto. Kila mmoja anafahamu uwezo wake na ubora wake. Kwa hiyo viongozi wataamua kama tunamchukua ama la, ndicho ambacho tunasubiri kusikia hivi sasa kutoka kwa viongozi wa juu. Kwa hiyo tumefurahi kusikia taarifa hiyo, lakini maamuzi rasmi juu ya sakata hili wanalo wakuu, na ndani ya siku chache hili hatima ya Miquissone itafahamika.